Nililazimishwa kuolewa na mzee kwa sababu ya uzuri wangu, lakini nilipopelekwa ndani ya zizi, nilishtuka kugundua kuwa tayari alikuwa na mamia ya wake wazuri. Mmoja wao alikuwa karibu kujifungua, lakini mtoto alipozaliwa alikuwa dhaifu na mwenye sura mbaya. Mzee huyo alimtazama mtoto kwa jicho la haraka tu, kisha akageuka na kuondoka bila kusema neno lolote. Na mwanamke aliyemzalia mtoto aliuawa kikatili. Ukweli ni kwamba mzee huyo alikuwa karibu kufa. Alitaka kupata mtoto mwenye nguvu na afya njema ambaye angerithi ufalme wake. Lakini sikuwa na nia ya kubaki mfungwa humo milele. Nilikata nywele zangu ndefu, nikatumia nta iliyoyeyushwa kuzigandisha kwenye kipande cha kitambaa na kutengeneza wigi wa kuvaa kichwani. Kila kitu kilikwenda kama nilivyopanga. Mwana mpumbavu wa mzee huyo ulivutiwa na uzuri wangu na akaniteka kwa siri. Nilitumia nafasi hiyo kumdanganya kwa kutumia wigi ule na nikatoroka mara moja. Kufikia wakati alipotambua kuwa alikuwa amedanganywa, nilikuwa tayari nimejipaka mafuta usoni na kutoweka gizani. Alitazama kila upande, jambo lililowavutia watu wengine. Ili asikamatwe kwa kumpoteza mke wa baba yake, alilazimika kujifanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Nilijificha nyuma ya mabomba yaliyokuwa chini ya jabali na nikatoweka kimya kimya. Hakuna aliyejua kwamba nilikuwa nimejigeuza kuwa mvulana na kuwa fundi wa mitambo ndani ya ngome. Nilisubiri kila siku nafasi sahihi, nikiamini kwamba ningepata njia ya kutoroka. Baada ya muda, nilipata imani ya msimamizi wa kazi kwa sababu ni wafanyakazi wachache sana walioweza kufanya kazi hatari za kamba kwenye maeneo ya juu kama nilivyoweza. Muda mfupi baadaye, tulipewa kazi ya kujenga gari kubwa la kivita na tukatumwa kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta. Nilijua hii ndiyo ilikuwa nafasi niliyokuwa nikiisubiri. Kwa hiyo nikaficha chakula na pikipiki chini ya gari hilo kubwa. Siku iliyofuata, nilifuata msafara uliokuwa unatoka mjini, nikipanga kutoroka njiani. Lakini tukiwa katikati ya safari, tulivamiwa ghafla na genge la majambazi. Mlipuko mkubwa ulifanya mfuko wa chakula niliokuwa nimeuficha utoke ulipokuwa umefichwa. Mbaya zaidi, jambazi mmoja alitambaa chini ya gari ili kuweka bomu. Haraka nikampiga teke na kumrusha mbali. Wakati huo huo, mmoja wa wafanyakazi alitumia mkono wa chuma kuzuia mashambulizi ya maadui na kuwaokoa gari. Nilikuwa nimetumaini kwamba ningesubiri pande zote ziharibiane, lakini mapigano yalikuwa makali. Majambazi hata walilipua kiniko cha radieta. Kama hali ingeendelea hivyo, gari lingeharibiwa na kila mtu angekufa. Kwa hiyo nilipanda haraka juu ya engine na kuizima, lakini kofia yangu ilipeperushwa na upepo na nywele zangu ndefu zikafichuliwa mbele ya kila mtu. Jack, kiongozi wa kikosi, alitambua mara moja kuwa mimi ni msichana, lakini kuwa maadui bado walikuwa wanashambulia hakunifichua. Ili kuendelea kuishi, nilitumia ujuzi wangu kuhusu gari hilo la kivita na kuendesha kwa ustahidi mifumo yake mbalimbali hadi nikawaangamiza maadui waliobaki. Mapigano yalipokwisha, ni Jack na mimi pekee tuliokuwa tumeokolewa. Nilirudi ndani ya gari, nikamnyoshea Jack bunduki na kujaribu kuliteka. Lakini Jack, kiwa mpigano mwenye uzoefu, alikanyaga breki ghafla, akatumia nafasi hiyo kunisukuma nje ya gari, kisha akaondoka bila kusita. Katika jangwa hilo lisilo na mwisho, bila usafiri wala chakula, hakika ningekufa. Lakini sikutarajia Jack angerudi. Ilibainika kwamba alikuwa ameona uwezo wangu na alitaka tuendelee kuishi pamoja katika jangwa hilo lenye ukatili. Baada ya kutafakari faida na hasara, hatimaye nilikubali. Kuanzia siku hiyo, nilijipaka masuzi usoni na mara nyingi nilikwenda kwenye mission pamoja na Jack. Urafiki wetu uliimarika kupitia damu na